Nachukua fursa hii niweze kuwakaribisha katika wazo la siku ambalo anayewaletea kama vile mmetangulia kuambiwa, majina ni Charles Chalo kutoka katika kanisa la Thika Main. Kwa hivyo nachukua fursa hii niweze kuwakaribisha wazo la siku. Siku ya leo tunalipata katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ni 24, tusome katika fungu la kwanza ambayo inasema hivi: nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Narudia, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Hilo ndio wazo tuko nalo, ambayo inatukumbusha ya kwamba ukweli ni ya kwamba sisi hata si ambao tumeumbwa, dunia ambayo tunaikaa, ukweli ni ya kwamba iko na mwenyewe. Kwa hivyo tunawajibika kwa lolote lile tufanyalo. Tendo ambalo tunafanya tuelewe ya kwamba hatimaye kuna wakati tutawajibika kuulizwa maswali vile tuweza kutumia muda wetu, vile tuliweza kutumia mali ambayo Mungu ametupa. Kwa hivyo ombi langu ambao naleta mbele za wale ambao wananitazama ni ya kwamba hebu tuweze kuwa mawakili waaminifu kwa yale ambayo Mungu ameweza kutupa. Iwe ni wakati, iwe ni talanta Mungu ametupa, iwe ni masaa, iwe ni yale Mungu ametupa, hata mali. Tuweze kuelewa kwamba tunawajibika mbele za Mungu na mwishowe tutaweza kutoa hesabu yake. Kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba tuweze kuwa waaminifu hata vile tunavyoishi, vile tunapojitunza miili zetu, tuelewe ya kwamba miili yetu pia ni hekalu la Bwana. Kwa hivyo Mungu tutatoa hesabu kwa Mungu ambaye ametupa. Kwa hivyo tuweze kutunza miili yetu, tuweze kula vyakula ambavyo havina madhara katika miili yetu, kwa sababu tunaelewa kwamba miili yetu kama Biblia vile inasema ni ya kwamba ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na Mungu aweze kuwabariki.